Habari ya jioni tena ndugu mpenzi wa mtazamaji wa chaneli hii. Ni wakati mzuri tena na majira haya ambayo Mungu ametupa neema yake ili tukapate kushirikishana tena neno la Mungu. Ni wakati mzuri tena, namshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema wewe, kanipa neema mimi, ili tukapate kujua nini tena na leo anataka kusema na mimi. Mungu akubariki sana kwa sababu unaendelea kuitazama chaneli hii na bado unaendelea kuwa pamoja na sisi. Hakika Mungu hawezi kukuacha, kutoka kiwango kimoja hata kingine. Basi moja kwa moja naomba nikamwombe Mungu ili tukapate kushiriki tena neno la uzima. Sante Mungu wetu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka, kwa sababu Mungu umetupenda, umetuweka hata jioni hii. Na kushukuru kwa sababu unakwenda kusema na fahamu zetu na akili zetu na mtazamaji huyu, Mungu unakwenda kumbariki, unakwenda kumfungua. Sante mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina lako Yesu, amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu wangu nakubariki sana kwa sababu naamini kabisa tutakuwa sambamba na utaendelea kukifuatilia kipindi hiki. Kitu kimoja ninachotaka kusema na kukukumbusha, ndugu mpenzi mtazamaji, kama kuna mateso yanakusumbua, kama kuna shida, usikae nazo kimya. Utumie namba hiyo hapo chini ya moja wapo ya 0653 7974 55 au 0743 55 21 98 kwa ajili ya msaada zaidi. Usibaki na mateso yako, usibaki na shida yako. Ndugu unayenitazama, usikwende kwa waganga wa kienyeji, tutafute kwa namba hiyo tukusaidie, maana hakika wewe huwezi kujua, ila ilizi ni mzigo. Twende moja kwa moja basi leo tukajifunze. Siku ile tuliacha swali moja wapo ambalo linasema kwamba kwa nini wengi wanauliza swali wanasema mbona Yesu alisema kama Yesu ni Mungu mbona alisema sitakaa na ninyi milele? Ndugu mpenzi mtazamaji, kifupi sana ili tuende kwenye somo moja kwa moja, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo Mungu aliye hai alipozungumza lile neno na wanafunzi hakusema kwamba sitakaa na ninyi milele. Jambo analolizungumzia Yesu ni kwa habari ya dunia hii. Lakini tukisoma katika kitabu cha Marko, tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake alisema atakuwa na ninyi, nitakuwa na ninyi mpaka mwisho wa dahari. Na Yesu Kristo alikwenda kuandaa makao mbinguni kwa ajili ya sisi kukaa pamoja na yeye na Baba mbinguni. Maana yake ndiye Mungu ambaye tutaishi naye milele. Na kama ingekuwa ni uongo, basi neno lake mwenyewe lingekuwa limempinga mwenyewe, na yeye ni neno. Ndugu mpenzi mtazamaji, naomba nikuthibitishie hilo. Kama utakuwa na shida na maswali, tumia namba hiyo, nitakuelekeza moja kwa moja na tutaenda kifungu mpaka kifungu cha Biblia ambacho kinathibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu na hakika Yesu Kristo ndiye atakaye hukumu ulimwengu, ndiye atakaye milele. Kuna watu wanajiuliza wengi, wanasema kwamba Yesu Kristo ambaye baadhi ya dini wanamuita kama nabii. Ninachofahamu ni kwamba Yesu Kristo ni zaidi ya nabii. Yesu Kristo ni Mungu. Na aliyetangulia mbele yake ambaye Biblia ilimtafsiri kwamba atakuja katika moto, atakuja katika roho ya Eliya, na alikuwa ni Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni nabii ambaye angekuja mbele ya Kristo Yesu kwa ajili ya kutengeneza njia. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, nikwambie kwamba Yesu Kristo alikuwa ni zaidi ya nabii, na Yesu Kristo ndiye atakayemhukumu ulimwengu, kwa sababu watu wanajifunza tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema Yesu Kristo hakufa, Yesu Kristo alipaa mbinguni na yeye atarudi aje aionje mauti, ndipo aje ahukumu ulimwengu, aje afufuke ahukumu ulimwengu. Ndugu mpenzi mtazamaji, usidanganyike. Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo akafufuka, na Yesu Kristo anatenda kazi leo. Magonjwa anaponya, vipofu anafungua, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, matasa wanazaa. Mbona wewe unachelewa ndugu yangu? Moja kwa moja naomba tuende kwa somo hili ambalo kwa kweli na lenyewe limekuwa likiutesa ulimwengu, watu wa bila kujua. Ni mafunuo ambayo yanaendelea kutembea na ni misimamo ya kipepo hii, ni mafunuo ya kipepo yanaendelea kutembea, watu hawajui. Kuna somo hili nitakwenda kusoma katika kitabu cha Marko sura ya kwanza na huu mstari wa 14 ambao unasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Lakini hapo hapo nitasoma tena sura ya 6 na huu mstari wa 17. Hiyo hiyo Marko anatuambia kuanzia mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo nduguye, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia Akataka kumua asipate. Ndugu yangu, nataka nikukumbushe jambo moja. Yohana Mbatizaji alimlaumu Herode kwa kumuoa ndugu yake, na Herode alikasirika. Lakini pia huyu mwanamke kwa sababu alikuwa ni mfungwa, alikwisha kufungwa pasipo kwa yeye kutambua, kama isemapo Isaya 42:22, anatuambia watu hawa ni watu waliotekwa, waliofichwa katika mashimo, waliofungwa. Hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye ondoa, asemaye watoe, hakuna aliye na mamlaka ya kuwaondoa isipokuwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye alitabiriwa na hiyo hiyo Isaya 9 kwamba kwa ajili yetu mtoto wa kiume amezaliwa. Alikuwa ni Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Watu wamefungwa leo, watu hawajui leo. Watu wamekuwa wanapokea mapokeo bila ya wao kujua. Watu wamekuwa wanafanya vitu ambavyo wao hawakutaka kuvifanya, lakini wanavifanya kwa sababu kuna nguvu nyuma inawasukuma. Ndugu mpenzi mtazamaji, njoo nikujulishe jambo moja ulijue. Unajua mtu anapoitwa mfungwa, unapokuwa umefungwa, kuna vitu fulani watu wanakuwa hawavijui. Ndio maana hata mfungwa unayemkuta mfungwa sometime anakuwa huru, anakuwa kama huru hivi kwa sababu tayari kashazoea mazingira. Lakini ndugu yangu, njoo nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukakamatwa leo ukapelekwa kituoni. Unapofika kituoni ndugu, wanapokuambia vua mkanda, wanapokuambia vua viatu, wanapokuambia leta simu, hivyo ni vitu vina maana hata katika ulimwengu wa roho ndugu yangu. Huwa hata katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo, mtu anapofungwa kwa bila yeye kujua. Unapoambiwa kwa habari ya simu kwa tafsiri ya kawaida, simu ni mawasiliano, maanake wewe unakuwa umekosa mawasiliano kabisa na Mungu aliye hai. Lakini tunapoongelea kwa habari ya mkanda, mkanda wakati mwingine ni silaha, maana wewe hata kwa maana hiyo wewe hata kujitetea huna uwezo tena. Tunapoambiwa kwa habari ya viatu, maana yake wewe tena unapotoa viatu umekuwa mfungwa, maana yake hata kutembea wewe huwezi tena, maana yake wewe kuwa salama si huwezi tena. Kwa nini? Kwa sababu viatu umenyang'anywa, umefungiwa wewe. Na tunapoambiwa toa kila kitu ulichonacho, maana yake kila kitu kilichokuwa na msaada kwako, maana yake fedha, kama ulikuwa na fedha inabidi uzitoe uziache pale, kila kitu ukiache. Ndugu yangu, ninachotaka kukwambia ni kwamba pale unapokuwa umeviacha vile vitu, kuna jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu wa roho. Hata katika ulimwengu wa roho ndivyo hivyo hivyo. Maana yake wewe uchumi wako umesimama, maana yake wewe ni mfungwa. Kila kitu chako kimesimama, hali zako hazitaenda, mambo yako hayataenda kwa sababu ni mfungwa wa kiroho. Ndugu yangu, kuitwa mfungwa si hali ya kawaida, na usipende wala ukaifurahia. Vyema ukatafuta msaada kwa ajili ya kufunguliwa. Ndio maana naachilia mpaka namba ya simu hapo ili uweze kupata msaada wewe. Na mahala pazuri pa kutupata, nilishakwambia kwenye ile video ya kwanza kwamba ni wainjilisti kutoka kwa mchungaji na Askofu Patrick Sauli Mbao. Nikajitambulisha mimi ni mwinjilisti Daudi Gile Whima, natumika pale kwa askofu. Ndugu mpenzi mtazamaji, unapokuwa mfungwa, maana yake wewe haki umenyang'anywa, haki yako haipo. Unapokuwa umeitwa mfungwa, maana yake hata utendaji wako wewe unadumaa, hauwezi kuendelea kwa sababu upo chini ya mtu fulani, upo chini ya mamlaka fulani. Ndio maana tunaposoma katika mambo ya philosophy, tukiangalia kwamba kwa mfano kuna kitu fulani wanaita mambo ya, kwa mfano tukisema mambo ya wanaita nini ile mambo ya namna ya kumjaji mtu, namna ya kumpa mtu hukumu, yani kumhukumu kwamba huyu mtu ni mkosa. Wanasema kuna vitu vitatu wanaangalia. Huwa wanaangalia kwanza tendo lenyewe mtu awe ametenda, lakini pili wanaangalia kuna nguvu gani iliyokuwa nyuma mpaka kalitenda jambo hili, lakini wakati mwingine wanaangalia kwamba namna na ukubali au ukiri. Kuna vitu ambavyo kama vitu hivyo wanavyoviangalia ya kwamba kama basi kulikuwa na nguvu gani iliyomfanya huyu akatenda jambo la aina hii, lakini mbali na nguvu iliyomfanya akatenda jambo la namna hii, basi kulikuwa na tendo lenyewe lililotendwa, wakaliangalia tendo lenyewe. Lakini ndugu yangu, nataka nikukumbushe jambo fulani hapo. Kuna jambo nataka nikukumbushe mpenzi mtazamaji. Kuna jambo watu huwa wanalisahau. Unajua kwa nini unagundulika kuwa ni mfungwa wewe na wewe hujui kuwa ni mfungwa? Kuna kitu tena tunaita mavazi. Wafungwa huwa wanakuwa na mavazi ambayo yanawatambulisha kuwa ni mavazi. Wewe unapokuwa mfungwa, unapokuwa chini ya kifungo fulani, ndugu yangu, wa mateso lazima yakuandame, magonjwa lazima yakuandame, na vitu ambavyo vilikuwa ni haki yako lazima uvikose, kwa sababu kwanza wewe kila mara unapopita ambapo hapana hali ya usalama, unatambulika tayari kwamba ni mfungwa. Maanake wakati wowote wanakuweka tu reserve kwamba wakati wote unaweza kufanya lolote, wakupige viboko, wakuchukua kutungia sehemu fulani, ukawaendelezea watu mambo fulani ambayo yao wao wanaendelea, wewe unabaki nyuma. Ni vitu kama hivyo. Mpenzi mtazamaji, nataka nikujulishe jambo fulani. Kuna jambo jipya ambalo sasa nataka nikwende nikakujuze leo, ya kwamba ni mafunuo ambayo watu wameshindwa kuyajua. Ni mafunuo ambayo watu yanaendelea katika ulimwengu wa roho, watu wasitambue kwamba nini kinaendelea. Mauti zinavitafuta sana vyuo vikuu sasa hivi, watu wa vyuo vikuu.
Mauti zinawatafuta sana, lakini wameshindwa kutambua. Kwa sababu gani? Watu wameamua kujiwekeza katika mipira. Watu wamekuwa ni wapenzi sana wa mpira kuliko Mungu. Watu wamekuwa ni wapenzi sana wa mambo ya kimahusiano kuliko Mungu. Yaani ninapoongelea mambo ya kimahusiano namaanisha mambo ya ngono kuliko Mungu. Lakini watu pia wamekuwa ni wapenzi wa mambo ya ajabu ajabu ambayo leo hawajui kwamba ni ufunuo ambao nyuma. Kwa mfano, leo tumemsoma habari ya binti ya Herodia. Tumesoma kwa habari ya huyu mfalme Herode alipoamua kumwoa ndugu ambaye alikuwa ni ndugu yake ambaye ni Herodia. Lakini yule Herodia pia alikuwa ni ndugu wa Herode, naye akawa ameolewa na Herode akiwa ni ndugu. Lakini pia wakati huo huo naye alikuwa na binti, kumbuka. Na yeye binti yake pia mbele tukiangalia, na yeye pia alitakiwa awe tena mke wa Herode pia. Kwa hiyo utagundua kwamba ni kifungo cha namna gani ambacho kilikuwa kinawazungukia watu hao, ambacho kilikuwa kinawafuatilia watu hao. Kwa namna gani? Hiki kifungo ninachokizungumzia hapa kwa pointi ya moja kwa moja ili nisizunguke nisiende mbali, nilikuwa naongelea kwa habari ya mauti inayoambatana na siku ya kuzaliwa. Mauti ya siku ya kuzaliwa ni pointi ngumu kidogo, lakini naomba unielewe hivi. Siku ya kuzaliwa ambayo ilikuwa inasherehekewa hapa ndo siku ambayo ilifanyika mauaji ya Yohana Mbatizaji. Na tukio hili kwa sababu lilishakuwa ndani ya Biblia, watu wanadhani yanayofanyika leo ni mambo mapya, lakini ukweli halisi si mambo mapya, ni mambo ambayo yalikuwa yanakwisha kutokea nyuma. Kama hapa tayari tumeshaona kwamba Yohana aliuawa ni siku ya kuzaliwa, na ili wakati anasherehekea siku ya kuzaliwa aliyesababisha pia ni binti ambaye alitumwa na mama yake baada ya kwenda kuomba ushauri kwa mama kwamba mfalme kaniambia niombe lolote ninalotaka, hata nusu ya ufalme. Maana yake hata yeye binti ambaye alikuwa ni wakambo wa mfalme ilitakiwa awe mke wa mfalme, lakini kutokana na kwamba mama alikuwa na hila ya kumtafuta Yohana na alikuwa ameshapata nafasi, na Herode alikuwa ameshakwisha kuapa ya kwamba lazima amtimizie yule binti jambo analolitaka. Mungu akumfanya yeye awe mke, akaamua kumwacha kwa sababu Yohana, tukiangalia hapa tunaangalia kwamba wakati wa Yohana na utendaji wake kazi ulikuwa umekwisha kuisha, ilibidi Yesu aipokee huduma ya Yohana. Ndio maana alipobatizwa Yesu, kwa sababu kutokea katika familia ya kikuhani, lakini ukuhani ukawa transferred baada ya yeye kubatizwa na Yohana ambaye alizaliwa kwenye ukoo wa kikuhani. Huduma ikawa imehamia kwa Yesu Kristo moja kwa moja, ilibidi Yesu aongezeke, Yohana apungue. Ndio maana Yohana ikabidi afe. Lakini kifo alichokufa Yohana kilipitia kwa watu ambao tayari walikuwa tayari wana vifungo, walikuwa wamekwisha kufungwa. Na leo mavyuoni kumekuwa na tabia za ajabu ajabu. Watu wanafanya mpaka namna ya kuweza kupoteza uhai wa mtu. Vitu wanavyovifanya ni vyenye uwezo wa kupoteza uhai wa mtu. Wamekuwa wakishindana, wamekuwa wakipigana, wakimwagiana maji, wanapigana mpaka kiasi kwamba, nakumbuka mimi mpenzi mtazamaji, nimewahi fanya kazi maeneo fulani fulani ambayo sitayataja kwa jina. Nakumbuka usiku mmoja watu walikuwa wakipigana, walikuwa wakimwagiana maji, piga. Mtu mmoja alikuwa amezidiwa, kaanguka, hawana habari, wanaendelea kupiga. Nilipowafikia walikimbia, wakasema jamani, kuna mtu anakuja, wakakimbia. Lakini siku moja tena alikuja kijana mmoja akinikimbilia, brother, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nilipomkamata yule brother na kuuliza ni nini, akasema brother, ni kweli huwa ili jambo linafanyika la kwamba happy birthday sisi huku ni kupigwa na kumwagiana maji, lakini hao watu ni wengi wataniua, naomba nisaidie. Nilipomsaidia yule bwana na kuwahoji, na kweli nilipouliza wanasema lazima atoe vyetu na lazima tuue. Nikauliza, kwa hiyo nyie siku ya kuzaliwa pia mnataka kuua? Akasema ndiyo, lazima tummalize. Kama mnaona itakuwa kesi kwenu, tunaomba tukampigie nje na maeneo haya. Na kumbuka wanaopigana ni wanavyuo, ni viongozi wa kesho. Na mmojawapo, na miongoni wa mmojawapo walikuwa ni viongozi. Sitawataja walikuwa viongozi wa nini, lakini walikuwa ni viongozi wawili kabisa, na nilichukua na vitambulisho vyao nikavithibitisha, nikaangalia walikuwa ni viongozi, lakini walikuwa wanafanya mambo ya ajabu. Na hawa viongozi wanaanzia uongozi chuoni. Ukumbuke kwamba mbele watakuwa viongozi wa nchi hawa, lakini mambo wanayoyafanya ni mafunuo ya ambayo yametoka tayari nyuma, yanaingizwa ndani taratibu, mafunuo ya kipepo haya. Watu wanafanya mambo yasiyofaa, mambo yasiyostahiki mbele za Mungu. Ndugu yangu, yale mambo lazima leo mwijue kabisa ni roho za kipepo zinatenda kazi, zinazidi kuyaleta ili kuwashambulia viongozi wa kesho. Ujitambue wewe kuwa ni kiongozi wa kesho. Wewe unatakiwa kuipeleka jamii sehemu fulani, unatakiwa kuifanya jamii kuwa sehemu fulani, na sio mmoja miongoni wa kuiharibu jamii, kwa sababu wasomi ndio wanaotegemewa. Lakini leo wasomi ndio wamekuwa wapumbavu. Na ni kwa nini iwe hivyo? Na kwa nini tukubaliane na kitu cha aina hiyo? Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kabisa wewe ni mmoja wakati ya watu kuipeleka injili mbele, kwa sababu injili lengo lake ni kuokoa, ni kukomboa na kuyafanya mambo yakawa shwari.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nikusihi sana, hebu tuungane pamoja, tuwe sambamba, tuwe tunafanya mambo ambayo yatafanya jamii kufika sehemu fulani. Kumbuka kuna vizazi vinatutegemea. Alafu kuna kitu nikukumbushe, sisi tumeitwa fourth generation kwa sababu nyinyi mnashindwa tu kutambua kwa nini wanasema 4G, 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 3G. Ndugu yangu, kwa kizazi tumeshafika, kama wanaposema 4G manake ni fourth generation, manake umekuwa the chosen one to do the excellence which may make the people to seem to be the place which is better than the previous one. Just remember that at the previous there is something which they look as the one which are very in raw modality, raw attitude and raw quality. But on the same way, the acts which they were done is the one which predict the future and we ready achieve the future. Lakini leo tulipofika hapa, mkumbuke kwamba yale ambayo nasema yalitabiriwa, ambayo alikuwa na predict hiyo future, yamekuwa ni zaidi, ni dhahiri. Alafu yale tunayoyaona tena leo ni yale ambayo tena ni utabiri ya ujao tena. Kwa hiyo the one thing to emphasize you, my friend, you have to make the wise choice. Unahitaji kufanya maamuzi ya hekima in order to make this generation be on the place which God needs us to be, makes us to be, requires to be. That's why we deliver this message to you in order even you to go on the right way, my friend. Nachotaka kukuhamasisha wewe by very beseeching you, my friend, you have to make the wise choice. You have to change your perception in order even to make other generation which is after us, in order to achieve their destiny. They depend on us, they depend on today's. Nampenda sana mwanafalsafa mmoja kama ni Henry, aliongea kitu kimoja ni cha muhimu sana. Akasema yule aliyekuwa akiuongoza ulimwengu kipindi sisi hatukuwapo ndiye atakayeuongoza ulimwengu sisi pia tutaka, ambapo hatutakuwapo. Sisi nafasi tuliopewa ni kuiboresha leo yetu. So my friend, you have to improve your today in order to make the other generation which comes to be in good place, to be in pleasure way. Lakini vile unavyofanya, ndugu mpenzi mtazamaji, you have to judge yourself. Unahitaji kujichunguza wewe mwenyewe, unahitaji kujiweka sawa wewe mwenyewe. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe jambo lingine la msingi na la muhimu na la mwisho, ili nikakabidhi kipindi tena. Ningekusii tunapokiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu, when we confess by our own mouth that Lord Jesus is God and Savior, Lord and Savior for our life, it accompanying with the acts, inaambatana na matendo. Ningekupenda mpenzi mtazamaji, ubadilike, ufanye yale ambayo Mungu amekuhitaji wewe kufanya ili kubadilisha vizazi. Usipofanya wewe, hakuna mwingine wa kufanya. So I beseech you, my friend, you have to go in the right way which our God commanded us to pass through in order to make the even our generation and others relatives to be in the right way, the way which will be the right before the Lord, the way which will be praised before the Lord. I beseech you, my friend, I beseech you, educated one, please don't make your education be as a one which is not profitable to you. Makes it be in profit, especially to others which looked after you. Please, my friend, I beseech you, I beseech you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I beseech you, be the one who can change the society. Be the one who can make the others be attracted with others which can make them be achieving to their destiny. Be the one who will make them be in their effect. Mungu akubariki sana.